Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Mimi ndiye Amare na karibu tuziangazie tetesi za soka. Hii ni duru ya soka barani Ulaya baada ya kuanza kwa ligi kuu ya soka barani Ulaya, English Premier League. Kama tulivyosema leo tarehe 22 mwezi wa 8, na kama haujawa mwanafamilia wa Amare na kuomba usubscribe, yani ubonyeze kitufe chenye maandishi mekundu, baadaye uguse kitufe chenye alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Amare. Manchester United wanazidi kujiimarisha kwa kumtaka Antony, lakini pia tutamzungumzia Cody Gakpo, tutamzungumzia Frenkie de Jong kutoka Barcelona, lakini Harry Maguire kutoka Old Trafford, Japhet Tanganga, Keira Walsh kutoka Barcelona, lakini tutamwangalia Ivory Coast Nicolas Pepe mwenye umri wa miaka 27. Tutaangalia pia Sergio Reguilon, Serge Aurier, wote wapo kwenye headlines. Tunao wengi wa kutosha siku hii ya leo. Willy Boly, tutawazungumzia watu kama Hans Hateboer kutoka Atalanta, Trevoh Chalobah kutoka katika timu ya Chelsea. Basi tuanze kwa kumwangalia Martial na Manchester United. Tuanze kumwangalia Antony, sio Anthony Martial, Antony na Manchester United. Winga wa Ajax Amsterdam, Brazil, Antony mwenye umri wa miaka 22 anashinikiza kujiunga na Manchester United kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili msimu huu. Hata hivyo, Manchester United pale Old Trafford wanasalia katika kumwinda winga wa PSV Eindhoven Mholanzi Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 23, lakini wana uwezekano wa kusajili mmoja wa washambuliaji kabla ya dirisha la usajili kufungwa. United pia wanajiandaa kushinikiza kwa mara ya mwisho mwezi huu kumsajili kiungo wa kati wa Barcelona na Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25. Harry Maguire. Club hiyo ya Old Trafford itazuia uhamisho wowote wa mlinzi wa Uingereza Harry Maguire baada ya Chelsea kumuulizia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. AC Milan wametumia mbinu nyingine kumnunua beki wa kati wa Tottenham Hotspur Mwingereza Japhet Tanganga mwenye umri wa miaka 23.
Thank you for watching this video till it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Newcastle wanatumai kupata uhamisho wa wiki hii huku klabu hiyo ikifanyia kazi mikataba miwili na kuamini uhamisho wa mshambuliaji wa Watford raia wa Brazil Joao Pedro mwenye umri wa miaka 20 inawezekana.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kiungo wa kati wa Manchester City na Uingereza Keira Walsh bado anawindwa na Barcelona. Na Nice wanaendelea na mazungumzo na Arsenal the Gunners washuka mitutu wa London pale Emirates kuhusu mkataba wa mkopo wa winga wa Ivory Coast Nicolas Pepe mwenye umri wa miaka 27. Leeds na Newcastle wanamfuatilia kiungo wa kati wa Los Angeles FC kutoka Ecuador Jose Cifuentes mwenye umri wa miaka 23 ambaye pia anawindwa na Brighton and Hove Albion. Lazio wanatafuta kumnunua beki wa kushoto wa Tottenham Sergio Reguilon mwenye umri wa miaka 25, lakini Nottingham Forest wana nia ya kumsajili Serge Aurier mwenye umri wa miaka 29. Beki huyo wa kulia wa Ivory Coast ni mchezaji huru baada ya kutolewa na Villarreal. Aston Villa wamewasilisha ofa ya mkopo kwa beki wa kati wa Poland Jan Bednarek mwenye umri wa miaka 26 kutoka Southampton. Lakini Wolves wamekataa dau la pauni milioni 1 kwa beki wa kati wa Ivory Coast Willy Boly mwenye umri wa miaka 31 kutoka Nottingham Forest. Tottenham inaweza kumsajili Ruslan Malinovskyi wa Atalanta mwenye umri wa miaka 25, 29 kumradhi, huku kiungo huyo wakati wa Ukraine akiwa hana uhakika kuhusu kuhamia Marseille.
Nottingham Forest ya ligi kuu ya Uingereza inamtaka beki wa kulia wa Uholanzi Hans Hateboer mwenye umri wa miaka 28 kutoka Atalanta. Tottenham Hotspur, Roma na Inter Milan wanavutiwa na beki wa kati wa Chelsea na Uingereza Trevoh Chalobah mwenye umri wa miaka 23. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, na kama haujawa mwanafamilia wetu, tunaomba usubscribe au bonyeze alama nyekundu inayoandika neno subscribe ili uwe sehemu ya familia kubwa ya Amare. Asante sana na uwe na siku njema.